Ambacho kwa kusudi hilo ndio Mungu alimtuma atoe pesa, sio kwamba alitoa tu. Sasa kuna wakati tunaweza tukajikuta kwamba tuna mtu amekupa kitu, alafu wewe ukafikiri kwa sababu kishaingia mikononi mwako una uhuru wa kufanya unavyotaka, bado unadaiwa katika ule uhalisia. Uhalisia maanake ni kwa nini ulipokea hichi? Kwa nini ulipokea hichi? Na uhalisia tunaozungumza pia wa kuishi wokovu. Kwa nini niliupokea wokovu? Wokovu umebeba uhalisia wake wa maisha. Na ule uhalisia wa maisha natakiwa ni uishi. Sasa mimi kuishi uhalisia wa maisha ndio utatokana na yale nitakayokuwa nayafanya, mfano wa huo niliotoa kwenu. Nimetoa huo mfano sio kwa sababu nilipewa laptop. Nimetoa huo mfano kwa sababu ya kutaka kusema kulikuwa na shida hii na nilikuwa na uhitaji huu. Lakini mimi sikuwa na uhitaji wa kununua laptop mpya. Mimi nilikuwa natafuta pesa ya kununua, ya kuweka kioo. Sababu laptop mpya nilijua siwezi kuinunua kwa wakati huo na sikuwa na wazi kwa sababu laptop yenyewe ilikuwa bado ni nzima. Ni kioo tu. Na nilijua kioo nitakipata kuanzia 100,000 hapo hiyo mpaka 150,000. Kasema nitatafuta hiyo hela. Lakini kwa nini Mungu? Maana unaweza kufikiria kwamba ni mtoto alinipa, lakini kumbe kilikuwa ni kipimo changu cha upimo, uaminifu wa uhalisia wa maisha yangu ya wokovu. Kwamba pamoja na kwamba huyu ni mtoto ndio amekupa. Niliwaambiaga wakati fulani nafikiri darasani ama nini, nikasema kuna wakati nilikuwa nafanya vitu najua kwamba si watoto, si watoto. Lakini Mungu akaja akasema hata kama ni watoto huna haki na ukuwa na haki. Pesa ni zao. Nakuta wakati mwingine mtoto anatuma hela sijui nifanyie, wana mambo yao wenyewe. Na mama naomba uniendee mahali fulani, kanilipia hela hivi na hivi na hivi. Hajaniambia hela ikibaki chukua. Ama ananiambia nenda hela nauli hiyo na hivi na hivi na hivi, nenda. Sasa kinachobaki nauli nimeshaenda, nimeshapeleka hizo pesa ama nimeshachukua nilichotakiwa, nimerudi, kumebaki 30,000. Na natoa mathalan. Hiyo 30 ndio kipimo changu sasa. Je, nitamjulisha aliyenipa ile hela? Ama mimi nitasema tu kwamba si kazi nishafanya jamani, na aliniambia nakupa na nauli. Sasa nauli kwani alinipa hela zote kwamba ndio nauli? Hapana. Lazima nimjulishe, itoke kwenye kinywa chake, mama tumia. Sasa mimi zamani sasa nilikuwa najua si watoto, si watoto, si watoto. Siku Mungu alinifurikia nika nini? Nilirudi nikawaomba msamaha, nikasema nishakulaga pesa zenu bila idhini yenu. Wakati mkinituma hiki, wakati mkifanya hivi, wakati kwa sababu mlikuwa mjaniambia hata kama ni 5,000 ilibaki, nilipashwa kuirudisha. Kwa yule mvulana kaa anasema mama, it's okay. Nikasema usiseme it's okay, wewe nisamee, sema nimekusamee mama, kama unanisamee, kama unisamee useme. Hiyo haujasema neno. Ikabidi kila mmoja akatamka msamaha wake. Na nasema habari ya miaka mingi imepita hiyo sasa. Nikajifunzia wakati huo. Ndio ilipokuja hiyo ya laptop, nikawa na uishi huo uhalisia. Kwa sababu tayari nilishakutana na hilo somo. Na mtu anaelewa. Wewe unaweza kuona kwamba umepewa kitu kingi, lakini kile kidogo kilichobaki ndio kipimo chako. Ndio unapimwa nacho. Sio kile kingi, ni kile kidogo kilichobaki. Akanielekeza yeye kaweke kioo. Ambapo nitasema kibinadamu ningesema huyu si Mungu. Kwa nini Mungu anipe laptop alafu ananiambia tena nikaweke kioo? Lakini mwenyewe yuko kazini. Anapima nini? Kipimo cha uhalisia. Tulisema nini kwenye somo? Akasema yule mzee, yule mtu anayeonekana kwamba ana kipimo, anapimaga maji amefika wapi. Ndio vipimo vyake anapimaga hivyo. Sasa hao ambao maji yamewafurikia, yamewafunika mpaka kule juu, wanauishi uhalisia. Hata kama ni shilingi moja imebaki, atarudisha. Labda ipotee. Na kama itapotea, atakwambia, jamani, niliweka kwenye pochi wala siioni, nitakulipa. Ama kama ni vipi atakwambia, jamani, nitakulipa. Ama niliitumia kwa bahati mbaya, mimi nilisahau, nikafikiri hela ni za kwangu, nikatumia, naomba nisamee. Hilo lazima uliseme. Alafu nitakurudishia. Sasa yeye ndo atoe kauli yake, aseme ni achana na hiyo, nimeshakusamea. Then uko huru, umefunguliwa. Lakini kama hajatoa tamko lake, uweze kubeba uhalali wewe. Kibeba uhalali huo hauishi uhalisia wa wokovu.
Bado nakuwa kwenye kundi la wanyang'anyi, majambazi, waizi, wadokozi, niko huko kwenye kundi hili. Kuna mtu anaelewa anasema? So nimetoa mfano kutaka kusema cha kuishi uhalisia. Wanauishi, yani wamekubali kuishi uhalisia uliobeba ukweli. Yaani hawa watu ndio wale ambao tunaosema ni waaminifu wa kuaminika. Kwamba hizo sasa inajengeka ndani. Wewe unafikiri kwa nini kanisa hakuna mtu anaamini? Hata mimi siwaamini watu waliookoka siku hizi. Nasemaga ukweli. Siwaamini kwa sababu ya hawaishi huu uhalisia wa wokovu. Nasema kabisa mtu anaweza akawa chochote saa yoyote. Mtu atakuja kanisani atasema kwamba mimi nitakuwa pamoja na nyinyi bila vile. Ni jana sio juzi tulikuwa tunaongea na Nehemia. Nehemia anaambia habari za mtu fulani. Asema sisi alisema atakuwa na sisi. Nikasema na wewe unasikiliza hayo na nini? Akiwepo ndio uelewe yupo. Kama hayupo alisema huyo sio wa kwenu. Usiweke mtu kwenye hesabu. Ndio mwisho wa kwisho utaumia. Watu wamezoea, wanasemaga uongo na wamehalalisha uongo wao. Kwa hiyo wewe muone mtu ndipo sasa uweze kusema hiyo. Sasa hivi kanisa haliishi kwenye uhalisia huu wa ukweli. Na hii ni dhambi. Haya ni makosa mengi sana ambayo tunayafanya, lakini tunapokuwa tumefika kwenye hiyo hatua ndio utaona mtu anaishi hivyo bila kushurutishwa, bila kulazimishwa. Yani inakaa anajua, anatambua, anaelewa. Anaelewa hichi hakinihusu, hichi si changu. Mimi siwezi kutumia hiki. Kwa hiyo siwezi. Niliwapaga ushuhuda nikasema chana za mpaka leo iko hapo nyumbani nawasubiri, sijaigusa. Sijui ni darasani ndio niliwashuhudia. Walikuja wakasahau, mimi nilihisi ni wao kwa sababu hakuna mtu alikuja hapo nyumbani. Lakini walipoondoka nikaona kuna chana ambaye haifanani hapo. Nikaichukua nikaiweka. Mara chana yangu siioni kwa. Nikawaza nikasema, acha nichukue ni chana. Yaani ile nashika tu. Nasikia sio ya kwako. Kairudisha. Imekaa ina miezi kadhaa. Imekaa hapo mahali nawekaga sijui mafuta na nini na nini. Sijaigusa. Niliitoa nikaipiga picha nikamtumia baba. Sasa wasichana wenyewe wako boarding mpaka watoke huko shuleni warudi. Kamwambia waulize watoto wako kama hii chana ni ya kwao. Kama sio ya kwao mtakuja kuiona kwenye sadaka. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwamba nitaipeleka kanisani sasa iende kasaidie watu wengine. Yaani inakuwa sio mali yangu, nimeipeleka kwa Mungu. Lakini sio mimi kuitumia. Yesu kama naeleweka. Ni kipengele muhimu sana ambacho ndani ya kanisa kimekosekana. Watu tunajidanganya, lakini kuishi uhalisia uliobeba ukweli ni muhimu na ni lazima. Hata kama ni nani, hata kama ni nini. Jamani, hata kama ni nani, hata kama ni nini. Ni mume na mke, mko mwili mmoja, lakini bado kuwa mwili mmoja manake kiungo hicho kinatakiwa kifahamu. Sio kwamba utafanya tu. Ndio maana katika wewe kama mwili, ugonga kidole chako mpaka kwenye utosi wa kichwa utaelewa kwamba kidole ule uchungu ulioko kwenye kidole hautausikilia kwenye kidole, utausikilia mahali kwengine, kwa sababu ni system inafanya kazi. Kwa hiyo kama hata nimetoa mfano kutaka kusema kwamba ni mume na mke, nimetoa watoto na mimi, kuna ndugu, kuna nini, lakini ni mume na mke. Usiseme kwamba si nimechukua. No, niliwaambia nimetulirudisha pesa, mtu alitoa mchango, lakini kuja kugundua tu kwamba pesa hiyo haikutoka kwa idhini ya mume wake, tulirudisha. Uone mlango wa shetani mkubwa sana. Na milango mingi ya shetani inapatikana kwa sababu ya sisi kutokuishi uhalisia wa ukweli. Milango inakuwa iko wazi, alafu tunamtafuta mchawi. Kumbe sisi wenyewe ndio ambao tumetengeneza mazingira haya. Kwa hiyo wamekubali kujikabidhi na kujiachilia kwake bila tashwishi yoyote. Yaani bila tashwishi yoyote wanayafurahia maisha hayo. Yaani kuishi kwenye ukweli huo kwao wanaona ni burudani. Kama jinsi mtu anavyokunywa soda anasikia furaha. Kwa hiyo anapoona ametenda hiyo kweli, ameifanya kwa namna hiyo, anasikia furaha kwa sababu ni sehemu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatakiwa tuwe hivyo kwa sababu kundi hili la namba 4 ndivyo wanavyokuaga na ndio maisha. Sasa tunataka tuweze kuyaishi hayo. Sasa neema Mungu itoshe. Maana tutafika hapo kweli kwenye maombi, Mungu atatusaidia. Tunaweza tukafika. Kwa hiyo kundi hilo wanakuwa ndio hao. Lakini pia ni watu ambao wanaishi nuruni, ndio nitamaliza kwenye hii. Ni watu wanaoishi nuruni, wamekubali kuishi kwenye nuru. Wamekubali kuishi na kufunikwa na nuru. Wamekubali kuishi nuruni. Na kuishi nuruni, kuishi kwao nuruni ndiyo kunawawezesha wao sasa kufanikisha hayo ambayo yanatoka kwake Roho Mtakatifu. Kwa maana katika yale maji mengi, yale yaliyoko mule ndani, ndiyo wanakuwa sehemu ya hayo. Wanakuwa sehemu ya hayo. Kinyume na hapo, kuna magumu ambayo tumekuwa tukiyaona, tukiyapitia, yakitugusa maisha yetu, na sisi tukiishi katika hayo bila kujua kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Nikisema magumu ni kwa sababu kuna mambo yanakuja kuonekana kwamba hayawezekaniki. Hata tunapojaribu bado yanakuwa hayawezekaniki, kwa sababu kile ambacho kingesababisha yawezekane sisi hatukiishi. Isaya 58, Isaya 58, Isaya 58. Nitasoma mstari wa pili, endelea. Anasema, nitaanza tu mstari wa kwanza kuleta maana. Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, ambayo ndio tunataka kulisema sasa. Uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Makosa ni yale tunayoyafanya. Tunafanya mambo yanatufanya tuhesabiwe kuwa wakosaji, na kwa makosa hayo ndio yanatuingiza sisi kuwa wenye dhambi, yanatuingiza sisi kwenye hatua ya kuhesabika kuwa wenye dhambi. Kwa hiyo anasema mstari wa pili, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Sasa hapa tunaona hupenda kujua njia zangu kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, ufurahi kumkaribia Mungu. Haya ni mazingira ambayo yanayoonekana kwetu tukiwa nayo, ama kwa kanisa, kwa watu ambao hawajaweza kukaa na kutunza ama kufikia hii hatua ambayo tunaisema ya mafuriko haya, yani kukaa kwenye mafuriko na wakasama, yani wakadumu, hilo ndio neno sahihi, kudumu hapo inakuwa ni ngumu, kwa sababu kutokana na yale ambayo yaliyoko na sisi ndiyo yanatufanya tunamtafuta kila siku, kwa sababu tunapenda kujua vitu vyake, njia zake, habari zake na kumjua yeye. Tunataka kujua kama vile, unajua neno kama vile ina maana tayari limebeba dosari, kwa sababu kuna dosari hapo, kumbe sivyo, maana yake ndio hiyo, kama vile, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo anasema kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki. Hutaka kwangu amri za haki. Sasa kwa kutaka kwake amri za haki ni kwamba twaitaka haki ya Mungu iweze kuonekana na kutenda kazi kwetu, lakini kumbe hatustahili haki hiyo. Ndio anasema kama vile. Lakini sasa kwa sababu mko hivi, ndio maana hicho mnachokitafuta inakuwa ngumu nyinyi kukipata. Anasema ufurahi kumkaribia Mungu.
Lakini mstari wa 3 ndio anasema, husema mbona tumefunga lakini huoni? Huyo mtu ameomba, mwisho amesema anafunga, lakini kama vile Mungu haoni, asikii. Mbona huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa. Ana majibu hayo. Kitu mnachosema kwamba mimi sioni, siwatazami, siwajibu, sisemi, sifanyi nini, ni kwa sababu mnapofunga na kuomba mnatafuta vitu vyenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea. Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu ya kuisikizisha sauti yenu juu, yani kuisikizisha sauti yao, yani kwa ajili yake hatufungi. Anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Sasa anataka kuelezea saumu alio ni nini aliyochagua ni, kwa sababu hii tunajionyesha kwa nje, kwa matendo ya nje kwamba tunafunga na kuomba, kwamba kwa yale yanayoonekana kwamba ndio tusikilizwe, lakini hatusikilizwi kwa sababu ndani yetu hakuko sawa. Na ndio anasema hapa kwamba katika hicho tunachoomba bado kimebeba nia isiyo sawa na yeye. Kwa hiyo anasema hapa, yeye anasema, je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Anasema, je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche. Ameeleza vitu vingi sana. Asema mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu itakutangulia mara. So itatokea mara na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongeza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kutia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia ya kukalia. Utamaliza mwenyewe kusoma huko kwengine kwa sababu muda unanikatalia. Lakini anachozungumza hapa, anazungumza ya kwamba kukaa nuruni manake maisha yako yawe wazi na masafi, ndio kukaa nuruni.
Kelele nyingi ambazo anasema hapa, mmeomba alafu mnauliza kwani wewe Mungu usikii? Mbona tumeomba? Mbona tumesema? Sasa ameeleza kwa nini asikii. Kwa sababu anatutaka tukae nuruni. Anataka maisha yetu yakae nuruni. Kwa maana yeye anapokaa kule mbinguni akimulika ndani moyo, sio akimulika kuona maombi yangu, sio kwa anaposikia maneno anayosema kwenye maombi, bali anapomulika jicho lake linalokimbia kimbia, kama ninavyosema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, kwamba jicho lake linakimbia, macho yake yanakimbia kimbia yakimtafuta mtu ambaye ni mwelekevu nyingine, ni mwelekevu wa moyo. Naomba microphone nyingine. Ni mwelekevu wa moyo. Kwa hiyo kwa mtu huyo ndiye Mungu. Sasa wewe hata ukiomba tena, hapo amesema, na mimi haya nahubiriki kila siku, anasema wewe omba kwa ajili ya wenye shida, omba kwa ajili ya wenye dhambi. Anasema kwamba wewe saumu ninayoitaka mimi ni ile anayowasha. Saumu anayoitaka yeye ni ile ambayo inawapa watu wenye shida chakula na inawavua wenye dhambi kwenye dhambi kuwaleta kwake, weza kwa kutoa kwako ama kwa kuomba kwako. Sasa pale anasema maombi yenu ni kwa ajili ya kushindana, kwa sababu mna haja za mioyo yenu, ndio mwataka mimi niwafanyie, lakini bado kuna vitu mnavyotakiwa kuvifanya, lakini kwa sababu mmeshindwa kukaa nuruni, ndio maana wamsengenya mtu mwingine, wamfanyia mtu mwingine vibaya, alafu waja kwangu wataka uombe mimi nisikie. Acha hayo kwanza, ufanye yale nayo yataka uyafanye. Ndipo hapo anaposema utakapopaza sauti yako kwangu mimi nitasikia. Na sio kwamba nitasikia tu, ameeleza yale mambo mazuri tu ambayo yatafanyika hapo, ambayo yasiyohitaji maombi. Anasema wewe, na huu mstari ngoja nirudie, maana nilisema nitausoma mara mbili. Anasema hivi, mstari wa 12, anasema na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utaiinua misingi ya vizazi vingi. Kwa manake wewe uliyekubali kutembea hivyo, itaanzia kwako, itapita kwa watoto wako, itaenda kwa watoto wa watoto wako, itaenda kwa watoto wa watoto wa watoto wako, kwa sababu ni kizazi unakiinua cha kumcha Mungu, ni kizazi unakiinua cha kuishi mbele za Mungu, ni kizazi unakiinua kwa sababu ya yale ambayo unayoyafanya. Anasema hapo wewe ndio utakiinua kizazi, na watainuka watu watatengeneza boma. Wewe utakuwa unatengeneza boma, lakini watu watainuka, watajenga yale mambo ambayo yaliyokuwa yameharibika. Hayo ambayo unaosema kwamba naomba Mungu mbona usikii, atawainua watu watakaofanya. Maanake watu wapo, sio yeye atatoka. Usinipigie kelele mimi ukiniambia kwamba mbona sijafanya, mbona sijafanya. Ninao watu wangu duniani ambao ni watendakazi wangu. Kuna niliowapa pesa, kuna niliowapa mali, kuna niliowapa hekima, kuna niliowapa ujuzi. Hawa wote ni watendakazi wangu. Kwa hiyo katika maombi yako kwangu, mimi nina watendakazi wangu duniani ambao watasimama wakujengee hicho unachotaka, wakufanyie hicho unachotaka. Nitawaelekeza, nitakuconnect, nitakuunganisha na wao. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Lakini katika hali hii ambayo tuko nayo ni ngumu. Sasa anasema tukae nuruni. Na tunapokaa nuruni ndipo tutakaa katika ule mtazamo na sura yake na mahali pake. Tusipokaa nuruni, nimalizie kwa kusema haya. Kuna watu wawili tutakutana nao. Watu wa aina mbili, sio watu wawili, watu wa aina mbili tutakutana nao katika maisha yetu. Na hao ndio ambao tumekuwa tunakutana nao. Kanisa linakutana na watu wa aina hii kwa sababu ya kushindwa hiki ambacho tunachosema. Lakini tunataka tutaomba tumwambie Bwana awe sehemu ya maisha yetu. Mtu wa kwanza utakayekutana naye ni nabii wa shetani. Kwa maana mtumishi, msiseme nabii, maana yake mtaenda huko. Mtumishi wa shetani, hilo ndio neno sahihi. Utakutana na mtumishi wa shetani. Tumesema yeye ana watumishi wake. Amen. Ana watumishi wake ambao atawatuma na kuwaelekeza kwako ili waweze kukupa haja ya moyo wako kulingana na hitaji lako ambalo ulikuwa unauliza. Lakini kama hukai nuruni, utakutana na mtumishi wa shetani. Katika kilio cha uhitaji wako utakutana na mtumishi wa shetani, ndio atakayekupa. Na atakapokupa utasema ni Mungu, lakini si Mungu. Alafu ndio utakuta baadaye ndio utakuja kuelewa kwamba alikuwa ni Mungu ama si Mungu. Kwa sababu kama ulikuwa huko umeshuka huko kwenye maji ya hapa, utajikuta unaendelea ukishuka chini. Mwisho utajikuta hata yale maji ya Roho Mtakatifu hata kwenye kiwiko hayako. Ndio yale unakuta ni wa duniani sasa, wokovu ambao haufai. Huyo ni mtumishi wa kwanza ambaye utakutana naye, mtumishi wa shetani. Mtumishi huyu wa shetani nimuelezee kidogo kama dakika moja. Mtumishi wa shetani, kwa sababu nimeandika nitaisoma tu. Mtumishi wa shetani ni mtumishi ambaye anaona na anatenda kazi katika ulimwengu wa roho wa shetani. Ndio maana anaitwa mtumishi wa shetani. Anaona na anaona. Kwa hiyo ukikutana na mtumishi wa namna hiyo, ataiona shida yako hiyo hiyo ambayo ulikuwa unamlilia nayo Mungu. Na wewe ndio utasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Si mnajuaga hivyo? Ni mtumishi wa Mungu mpaka ameona ninachohangaikia ni nini. Ameona. Yeye kwa sababu ameunganika kwenye ulimwengu huo wa ufalme wa shetani, ataona ila si kwa jicho la Mungu, ili atoe majibu yasiyotokana na Mungu. Kwa hiyo huyu ni mtumishi ambaye utakutana naye, utaonana naye na utamwona ndio msaada kwako. Ni mtumishi ambaye kwa sababu mimi siko sawa na Mungu, sijakaa vizuri na Mungu kama tulivyojifunza, ina maana kwamba yeye ndio hupata nafasi kama mtumishi wa shetani, anaipata hiyo nafasi ya kufanya na kuniunganisha na ufalme wa giza kupitia yale atakayoyafanya, na mimi nikaona ni Mungu amefanya. Hivi ndivyo ambavyo kanisa limeunganishwa na kuzimu bila kujua. Hawa wako wengi ambao wanaunganisha, ni watumishi wanaotenda kazi na wanaunganisha watu. Huyu anakuunganisha na ufalme wa rohoni wa shetani. Mwingine unakuta ni mtumishi ambaye yeye alienda akajiunganisha huko akiwa na sababu zake, anatafuta mali, ametafuta nguvu, tafuta jina kama wanavyoendaga wengine. Lakini alipofika pale akaambiwa, akapewa agizo, mtenda kazi afanye kazi. Kazi aliyopewa ni ya kuunganisha watu na kuzimu, ndipo uhitaji wake utafanikishiwa kwa njia hii. So wewe ambaye hujakaa na Mungu vizuri, unakutana na mtumishi wa namna hiyo. Nitakuja kuielezea vizuri wakati mwingine, neema Mungu itatosha na nitawakumbusha. Lakini hapa nitoshee hapa. Kwa sababu wewe maisha yangu hayajakaa vizuri na Mungu, basi mimi nakuwa victim, naunganishwa na kuzimu kwa sababu ya kutokuwa sawa na Mungu, kwa kumpa yeye faida ya kule kuzimu kwa kila alichokuwa ameenda kuomba. Kwa hiyo wao wanakuwa na kazi moja, kwa sababu wataona kwa jicho la shetani, watatenda kwa mkono wa shetani, na kila kitu watakachofanya hakitakuwa kinamhusu Mungu. Lakini mimi kama nilikuwa nina shida, si ndio ninayepiga kelele na kumwambia Mungu nione, Mungu nione, lakini nikakutana nao, shida yangu itaisha. Lakini shida yangu kuisha, atakuwa amekutana na haja ya moyo wangu, ila sio kwa mkono wa Mungu. Katika kukutana na haja ya moyo wangu, hapo hapo nishaunganishwa na kuzimu, mimi nikiwa sina taarifa. Na nitakuwepo ndani ya kanisa, nitaabudu, lakini tayari nimeshakuwa connected kule. Hivi ndivyo ambavyo watu wengi sasa hivi ukiangalia tunasema sura ya kanisa imekaa vibaya. Imekaa vibaya kwa sababu watu wengi walioko ndani ya kanisa walishaunganishwa huko kwa njia hii ninayokuambia. Na ziko njia nyingi, hii ni njia mojawapo. So huyu mtu anapewa agano, yani anaingia agano, alafu anafanya hiyo kazi ya kuwaunganisha watu na ufalme wa shetani kwa kutumia miujiza, kwa kutumia unabii, kwa kutumia whatever hivyo atakavyofundisha na kadhalika, na uvuvio wowote utakaokuwa umetoka kule kuzimu kwa ajili yake. Kwa hiyo ili aweze kupokea na kutendewa kazi. Akipeleka au anapokuwa umeunganishwa kule, ni kwamba inatokea hapo naomba nisiende, nitasema sana, nataka nifikie mwisho. Nilitaka tu kutoa maana tunaposema mtumishi wa shetani tunamaanisha nini. Kwa hiyo yeye atapokea, wewe utapokea haja ya moyo wako kutoka kwake, lakini kutoka kwenye mkono wa shetani, na yeye atapokea haja ya moyo wake kutoka kwa shetani alikokwenda kuomba. Kwa hiyo anakuwa amenufaisha ufalme ule na amepata haja ya moyo wake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unaweza kuelewa kwa nini makanisa hayo yao huwa yanajaaga sana, kwa sababu zile ni connection ambazo watu washaunganishwa, lakini watu hawana taarifa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Mtu ukienda pale kama una roho ya Mungu ndio utakao uangalie useme mbona mimi sielewi hapa, kwa sababu haujakuwa connected. Lakini wale tayari nafsi zao zishachukuliwa. Kwa hiyo kila kitu kwao wanaona ni sawa. Na ukisema kwamba hapo hapafai, hawakuelewi. Hawatakuelewa kwa sababu washaunganishwa. Na wanamuona yule mtumishi kama Mungu, kwa sababu sasa hawamtazami kwa jicho lile walilokuwa nalo mwanzo, wanamtazama kwa jicho lingine, kwa sababu nafsi imeshafunguliwa kuzimu. Kwa hiyo wanamtazama kama mtumishi wao wa Mungu wao ambaye ni wa shetani. Kwa hiyo andika Matendo ya Mitume sura ya 8. Jamani, yani kwa sababu tu nimesema tutaomba, kwa hiyo nataka tuombe. Hii ningeiacha nikaja kuelezea, lakini neema Mungu itatosha tu. Tuwe tumemaliza hii. Naona ndo tunamaliza. Matendo sura ya 8, andika mstari wa 9. Ni habari ndefu mpaka mstari wa 9 mpaka wa 29, lakini ni habari za mtu mmoja anayeitwa Simoni, ambaye hapo mwanzo alikuwa anafanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, kwa maana hiyo na miujiza na dini, na watu walimwamini na wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Walimtambua kama mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ni mchawi. Alikuwa anafanya kazi ya kuzimu, alikuwa ni agent wa shetani, alikuwa anamtumikia shetani, na watu walimregard kama mtumishi wa Mungu, wakasema ni mtu mkubwa wa Mungu. Lakini wanasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza kwa muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini hapo sasa hiyo lakini inafuta sasa. Anasema lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa hiyo sasa utumishi wa shetani wenye kutumia zana za shetani na kubeba muujiza na kila kitu wa shetani, ilipokuja ile original sasa ambayo imebebwa na hawa, kila kitu kiligeuka. Kila kitu kiligeuka. Kwa hiyo tunaona kwamba na Filipo alihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni huyo mchawi sasa, ambaye alikuwa anaonekana ni mtu mkuu, lakini kwa sababu nguvu ya Mungu imeonekana na ikadhirika mahali pale, ya kwake ilikuwa powerless. Leo tunasema kwamba sisi kanisa tuna kazi, tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuzimisha yale yanayoendelea ya ufalme wa shetani. Lakini kwa sababu sisi wenyewe pia tuna matatizo, na ndio shida unakuta kwamba iko kama hivyo. Hawa walifanya huyu mtu akaenda akawafuata ili aweze na yeye kubatizwa. Anasema na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Anashangaa nini? Naye alikuwa anatenda muujiza. Ni kwa sababu alikuwa anaona namna ya miujiza hii inavyotendeka ni tofauti na ile ya kwake. Sababu hii inatendeka kwa namna ambayo haina vurugu zile ambazo wanafanyaga wao, haina nini, lakini wanaona na ule utukufu wa Mungu ukiwa unatenda kazi mahali hapo. Kwa hiyo akishangaa akaambatana nao. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo anasema na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana. Na ndipo hapo waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia. So katika ule utendaji hawa kina Yohana walipokuja na Petro, Biblia inasema mstari wa 18, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, mikono ya mitume, akataka kuwapa pesa, akisema nipeni na mimi uwezo huu. Watu hawa tuko nao ndani ya kanisa leo, ambao huwa wanafikiri wanaweza wakatumia uwezo wa kifedha walionao kuweza kununua kazi ya Mungu ama kununua kanisa na kadhalika. Wapo ndani ya makanisa wamejaa tele. Huyu Simoni ndo alikuwa mmoja wapo, akaona nitoe pesa ninunue wanipe ili na mimi niwe natenda muujiza kama huo. Lakini ndio hao wakamwambia, wewe na pesa zako potelea mbali. Anasema mstari wa 20, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Yesu alikuwa anachukua pesa kwa watu. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Hawa walikubali, wakambatiza, wakakaa naye wakijua atabadilika. Sasa ndo wanamwambia shida tumeona iko kwenye moyo wako, kwa hiyo lazima utubu. Utubu tena. Kweli umetubu, umepokea, si umempokea Yesu hapo, umebatizwa, lakini tubu kwa sababu moyo wako unaonekana una shida. So tunataka kusema nini? Watu, niseme huyu ama watu wanaokutana na watumishi wa shetani, hivi ndivyo inavyokuaga. Chochote kile ambacho wanachotaka kupata kwenye mikono ya Mungu huwa wanawaza kutumia fedha. Wana namna ambayo wanafikiria kwamba kwa kufanya hivi ndio nitapata hiki, kwa kufanya hiki ndio nitapata hiki. Lakini Mungu anautaka moyo. Ndio pale amezungumza habari ya saumu akasema, mimi nataka muwabebe watu kwa maombi, kwa kuwapa fedha zenu, kwa kuwapa vitu vyenu, muwafanye wale chakula, ili mimi ndio nikutane na nyinyi mtakapokuja kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilete pesa kwangu kuja kununua hazina ambayo inaweza nikakupa bure, lakini pelekeni muweze mkawalishe watu. Hawa ni watumishi ambao ni wa shetani. Umeandika Matendo 8, andika na Matendo 16, 16 mstari wa 19. Pia nao yuko mwingine hivyo, alikuwa mtumishi wa shetani na alikuwa anatumikia shetani. Walikuwa hao, nimewaweka hao wawili wasaidie katika eneo hili. Lakini kwenye huyu nabii mwingine wa mwisho, mtumishi wa uongo. Huyu sasa mwingine ni mtumishi wa uongo. Mtumishi huyu wa uongo, huyu utakutana naye hana connection na kuzimu, hana connection na mbingu. Yeye ni mjanja. Ni mjanja wa akili wa kutafuta mali, anafanya biashara. Ndio wale wanaonunua watu. Wale hawana connection na kuzimu. Ukikutana na wale wanaonunua watu, hawana connection na kuzimu. Wale ambao wana connection na kuzimu wanatumia roho za kuzimu kikamilifu. Wana mikataba na maagano yao wanaokuwa wameyafanya, na wanajua wanapotaka kitu fulani watafanyaje. Ndio maana nasema mengine sitaelezea kwa sababu yatachukua muda, lakini wale wana fungu lao. Huwa uponyaji ukipatikana kwa mtu huwa ni uponyaji wa kikweli, lakini ni uponyaji uliofungamana na ufalme wa giza, sio uponyaji wa Mungu. Ndio kama vile unavyoona kwa waganga. Si watu wanaugua wanapelekwa kwa waganga wanapona kikweli. Wale ni kwa maagano yao. Na hao wengine wanaofanya kwenye madhabahu pia ni kwa maagano yao. Ule uponyaji unakuwa ni ukweli, fedha wakizipata ni za kweli, kila kitu ni ukweli. Watoto wakiwapata ni wa kweli, lakini wa kuzimu. Umeona? Yaani ni mtoto ni mtoto kweli, lakini ameunganika na kuzimu. Ndio maana wanasema ni nyoka. Ni uzao wa shetani, sio uzao wa Mungu. Sasa hao ni wengine, lakini huyu ambaye ni mtumishi wa uongo, huyu hana connection na kuzimu na hana connection. Kwanza hajaokoka. Hilo ndio la kwanza. Hajaokoka, hamjui Yesu na hana haja na Yesu. Yeye yuko hicho ni nasema ni kioski. Anafanya biashara yake, apate pesa zake, ana ajenda zake. Nao wamejaa wapo. Sasa tusipokaa vizuri katika nafasi hii ambayo tumetamka, tunarudi chini, na tunapokuwa katika maji ya kiunoni na kwenye magoti na kwenye kiwiko, hawa watu ni rahisi kukutana nao kwa sababu hutenda kazi zao kwenye maeneo hayo. Wale ambao wamefurikiwa ni watu ambao tumesema wanakuwa wamesimama, wamejizatiti. Nimetoa na mifano ya screw na kadhalika. Ni ngumu hawa kuwafikia. Hata kama watawafikia ni rahisi kugundulika. Kwa hiyo huwa hawachezi sana hapo. Tena mimi nishafukuzwaga kwa nabii mmoja. Kuna mtumishi mmoja kwa tunafanya naye kazi, tunatumika naye, akawa ameenda huko anafanya huko. Akaniambia twende nikupeleke. Tukakutana, akaniambia twende iko mahali ninapotumika. Mimi nikaenda, najua ni kanisani vile, na ni kanisani kweli. Akaniambia basi msalimie, wakaniacha pale tunaongea. Basi ndo akaniuliza kwani una shida yoyote? Nikasema hapana. Isipokuwa mimi ni mtumishi wa Mungu hivi na hivi. Nataka kuanza kueleza. Alinifukuza. Aliona nini? Ndo akanifukuza. Alinifukuza, akaniambia ondoka hapa kama hujui umeitwa kufanya nini. Toka hapa. Yaani niliondoka ile unaondoka ile hivi. Kwa sababu gani? Ifalme mbili alikuta zimetofautiana. Kwa hiyo kaniumiza kwa sababu nikaona jamani huyu ndugu yangu mtumishi mbona pale amepotea? Lakini nataka kusema nini? Hao hawamjui Yesu, hawana Yesu, wanatafuta pesa. Na wakikupata watakukumbatia vizuri sana ili uwape pesa zako. Na ndio mahali fedha za watu waliokoka zinaishiaga huko.
Wale wanaotumia mambo ya giza, wale tena wengine unakuta hata hawatumii, hawadai pesa sana. Kwa sababu pesa zao hazitoki kwa hao watu. Pesa zao zinatoka kwenye mkondo wenyewe, ndio zinakuja. Lakini hawa wanazilazimisha kutoka kwa watu, ndio utaambua kila kitu. Dada mmoja akaenda kwa nabii hivyo na mtoto wake na shida zake. Anamueleza yule nabii, anamwambia ninaona Mungu atakupa biashara, sio atafanya nini, atakuinua. Akasema ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Hata sasa hivi mimi nimemsikia Roho Mungu akiniambia wewe unipe 600,000. Yule mhubiri akasema eh? Akamwambia ameniambia unipe 600,000. So utapeli ule unabii ulikuwa ni wa kitapeli. Na nilikuwa nataka kusema hivyo sasa. Vitu vya unabii ambavyo ni vya kitapeli, Mungu akamsimamisha yule mama kufunua hicho, na walikuwa ni kanisani. So hawa ni wa uongo. Kwa hiyo katika hawa wewe andika tu Mathayo 24 mstari wa 24. Hiyo utasoma mwenyewe, inazungumza habari ya manabii wa uongo. Yesu Kristo alisema watakuwepo manabii wa uongo na makristo wa uongo ambao watamdhihirisha Kristo, lakini kumbe si. Hawafanyi kazi, andika hiyo Mathayo 24:24. Hawafanyi kazi katika ulimwengu wa rohoni wa ufalme wowote, sio wa mbingu na wala sio wa kuzimu. Ila hawa wa rohoni, hawa wa shetani wanafanya kazi katika ufalme wa rohoni wa shetani. Kwa hiyo kila kitu chao kinatoka kule. Na sisi sasa tunakuja kwetu sisi sasa, ambapo ndio tunasimama na kufanya kazi kwa ufalme ama kwa kifungo cha ufalme wa Mungu. Kifungo chetu cha ufalme wa Mungu ni kwamba kila tunachokifanya tunakifanya kwa sababu Mungu ndio source, ndio sababisho kwa kila kitu. Na hapa ndipo sasa hawa ambaye maji yamefurika kwao, Mungu anakuwa source, anakuwa sababisho la maisha yao kuwepo, kuishi kwao. Ile mnaimba mkisema kwamba wewe ni sababu ya mimi kuishi. Tunasema yeye ni sababu ya mimi kuishi kwa sababu nimefika hapa. Siwezi kusema yeye ni sababu ya mimi kuishi wakati maji yako kwenye kiwiko, bado hajakuwa sababu. Sababu ya mimi kuishi ni kwa sababu kila kitu yeye anahusika. Na hapo utaandika, andika Luka sura ya 4 mstari wa 23. Andika Luka sura ya 4 mstari wa 23 na Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Luka sura ya 4 mstari wa 23 na Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Hii yani ni mstari wa kwanza nafikiri mpaka wa 5. Hii inazungumzia kwamba kila kinachopatikana katika njia hii ni uhalisia wa Mungu, kinatokana na Mungu mwenyewe. Ni mafanikio yako, uponyaji wako, wokovu tuliopata, chochote ambacho kinakuwa tunakipata kinatokana na source hii. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipimo vyetu viko hapa, na katika kupimwa tunamwona yule mtu anayeshika kamba ambaye tunasema ndio Roho Mtakatifu, anapopita na kupima wale ambaye maji yamefurikia, wanakuwa wamezama, wanakuwa wamesimama. Yaani nimejifunza ni ngumu shetani kumwangusha mtu aliye kwenye kiwango cha namba 4. Ni ngumu. Hao ndio wale ambao shetani huwa anaenda kuomba kibali kwa Mungu, kwa sababu huwa anajaribu sana na anajaribu njia nyingi, anajaribu mbinu nyingi, inakuwa ngumu kwake. Ama anatafuta namna yoyote ya kutengeneza, yani wao watakuzunguka kwa sababu wameshindwa kuingia ndani, kwa sababu mlango umefungwa. Kwa hiyo wanakutafuta kwa nje. Kwa hiyo watakuzunguka katika kila unachofanya, watakuwa hapo pembeni yako, watatembea na wewe kila unakokwenda, kwa sababu wana kitu wanatafuta, wanataka kufungua mlango waingie. Sasa hawawezi kucheza mbali na wewe. Ndio maana unakuta katika kila utakachokuwa unakifanya, katika kila utakayekuwa uko naye, ni rahisi yule mtu ulio karibu naye akachukuliwa na shetani, kwa maana akadanganywa na shetani. Mkawa mko karibu, mnapendana, kama ni mume, kama ni mke, kama ni mtendakazi, kama ni rafiki, kama ni ndugu, utashangaa anageuka anakuchukia. Yaani hiyo yote ukiona, wala usimchukie yule ndugu, ni kwa sababu Kokote unakopita, shetani anatembea na wewe, kwa sababu anatembea na kufuata nyendo zako, kwa sababu anautafuta mlango, kwa sababu ameshindwa. Na anapokuwa kwa nje hauna hatia wala huna dhambi, kwa sababu hajakugusa, ila anatafuta namna ya kukugusa. Kwa hiyo ndio atawatumia walio karibu yako. Kwa hiyo anapotaka kuingia ndani ili apate mlango, atamtumia mtu aliye karibu yako akuumize, akuudhi, afanye kitu ambacho utafika mahali ufanye ile kidogo tu, akija yeye wanang'ang'ana, fungua huku, fungua huku, fungua huku, akishaingia ndani unaanza uchungu, unaanza kumbeba yule mtu, anatembea katika namna hiyo. Matokeo yake kabla hujaelewa nini kinaendelea, unakuwa umeshazama huko. Sio rahisi. Ila wale walioko katika hatua hizi, kuna urahisi wa yeye kupenya na kuingia ndani, kwa sababu kuna maeneo yanakuwa yako wazi. Lakini tujitahidi kwa namna yoyote tufike kwenye mafuriko haya, ili ndio sasa Bwana aweze kuishi na sisi na shetani afanye kazi ya kutafuta mlango. Atafanya, nakwambia utajikuta pale mahali utakuja kuambiwa kwamba wewe ndio una shida. Mbona kila mtu akikaa na wewe inakuwa hivi? Hauna shida, usipoelewa ndio utaelewa hivyo. Lakini hauna shida, ni shetani yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nashukuru, mtanisamehe, nilishaambiwa nisiombe msamaha. Niliambiwa usiombe msamaha, ambaye anaona hawezi abebe begi aende kama wewe hujamaliza. So tumechelewa kumaliza, sio kawaida yetu. Nimetumia karibu zaidi nusu saa, lakini nilitaka tufikie hapa kwa sababu ilikuwa tuombe na tusingeweza kuomba. Amen.
Haleluya. Tufungue tenzi namba 144. Tenzi namba 144.
Naomba ongea kwa sauti hatukusikii.
Tenzi namba 144.
144.
Ee Bwana uinue kwa imani, nisimame
Imani yote, Ee Bwana,